Kubadilishiwa mapafu Steve haiwezekani, labda mtu ajitolee kufa kwa ajili yake. Lakini bado hata wakitoa mapafu Steve hawezi kuishi. Ushauri niliopewa, nimeambiwa nimwombee kwa Mungu, anaweza kubadilisha mapafu ya Steve, ila kwa madaktari haiwezekani.
Dokta alivyotuambia mara mwisho kwamba haiwezekani tena kubadilisha mapafu Steve, haiwezekani tena, labda mtu ajitolee kufa kwa ajili yake kutoa hayo mapafu, lakini bado hata wakitoa hayo mapafu hataweza Steve kustahimili kuishi. Ushauri niliopewa ni kwamba niendelee tu kumwomba Mungu, pengine anaweza kubadilisha mapafu ya Steve, lakini kwa madaktari hawawezi tena.
Ni maneno ya mama mzazi wa mtoto Steven Shaban mwenye umri wa miaka 9, mkazi wa Mbeya Majengo, mwenye tatizo la mapafu ambaye anapumua kwa kutumia vifaa maalum. Ayo TV na millardayo.com imefika hadi Mbeya Majengo kuzungumza kwa kina na mama Steve juu ya mkasa wa mtoto wake.
Steven amezaliwa 2012, lakini tatizo la kuumwa ameanza akiwa na miaka 7, ambayo ilikuwa ni 2019 nikiwa mkoani Morogoro. Alianza ghafla tu kukohoa. Nilizunguka na Steve miaka miwili sikujua shida ya mtoto wangu. Lakini niliporudi tena Mbeya, hospitali ya Rufaa Mbeya, wakapokea, wakaanza kumpima Steve. Baadaye wao wakijua ni anti-TB, lakini baadaye waliendelea kumfanyia vipimo, wakaja kagundua kwamba ana shida ya mapafu. Japo hospitali ambayo wao wakijua kwamba labda ana shida ya pafu moja, lakini bado wakaendelea kumpima wakakuta ana shida ya mapafu yote mawili. Ambapo walikuta kwamba akienda Muhimbili wanaweza kumfanyia operation, Steven mapafu yake wakambadilishia. Lakini Muhimbili ilishindikana, wakatuma vipimo kwenda India. India wakashauri atumie mashine kwa sababu ilikuwa ni changamoto kumtoa mapafu yote mawili, ilikuwa haiwezekani.
Hiyo mashine ambayo mmeshauriwa itumiwe ni mashine aina gani?
Steven anatumia concentrator ambao nilianza nayo mwaka juzi. Alipata pia msaada kwa watu tu ambao wanajiita wananzengo, walimulia ile concentrator. Nitegemea kwamba Steve kwa ile concentrator anaweza kaishi tu, lakini bado akahitajika na mashine nyingine ambayo anaweza katoka nje kwa ajili apate hewa ya nje, kwa sababu alikaa mwaka mzima hajaitoka nje. Ambapo nilipokaa hospitali ya Rufaa Mbeya, nilipopata msaada hiyo concentrator, nikaendelea kukaa pale. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa ametoka Njombe. Alipofika pale kusikia taarifa ya habari kwa Steve kwamba ni mtoto ambaye hawezi kuishi bila mashine, madaktari kama tushauri pia apate mashine hiyo ya nje. Huyo mama ndiye aliyeniunganisha na Lulu Nation.
Sawa, tukibaki kwa Steve, mashine anayotumia pengine inatumia umeme ama inatumia nishati gani?
Anatumia umeme ambao umeme kwa siku ni shilingi 5,000.
Na endapo umeme kama hakuna,
Umeme ukikatika ndio hiyo mashine aliyomnunulia Lulu Nation tunampeleka rufaa. Pale anatumia mashine za pale, ikishindikana kabisa anatumia mitungi.
mitungi ya gesi.
Yeah.
Na Steve anasoma?
Steven hajasoma toka 2019, lakini amebahatika kumpata mwalimu mwezi wa 8 mwaka huu ambaye anamfundishia nyumbani.
Kwa ameanza darasa gani sasa? Maana hajasoma kwa muda mrefu.
Steve alivyokuwa hospitali, walimu walikuja walimsimamia mtihani pale wa darasa la kuingia darasa la 3, akafanikiwa kuingia darasa la 3, na mwaka huu pia mwalimu aliyemsimamia nyumbani bado amefanya mtihani wa kuingia darasa la 4.
Kwa sasa anaingia darasa la 4. Sawa, pengine mazingira ambayo mnaishi ni yapi? Ni nyumba ya kwenu, mmepanga ama kwa jirani ama ni wapi?
Nyumba tunayoishi, dada Lulu Nation alivyonunua mashine, bado alitutoa rufaa akatupangishia chumba kwa mwaka mzima. Lakini baada ya kutoka rufaa bado Steven changamoto yake mashine zake ndio hiyo umeme wa shilingi 5,000 kila siku. Ambapo dada Lulu bado aliendelea kumhudumia Steve toka mwezi wa 3 mpaka leo.
Na kwa upande wako unajishughulisha na kitu gani pengine ambacho kinaweza kukuingizia kipato kwa ajili ya kumudu gharama za umeme?
Kwa kweli mimi kipato changu ni kidogo. Nilikuwa nyumbani nauza tu maandazi ambao siwezi kununua umeme. Lakini Lulu ndo aliyekuwa anamlea Steve na followers wake.
Kuna wakati tulisikia kwamba ulishawahi kufanya biashara ya kuuza maji hospitalini kwa ajili ya kuweza kumhudumia mtoto wako hadi hapo misaada mingine ilipokuja. Hili lina ukweli kiasi gani?
Ni kweli nilivyokuwa rufaa mimi, kwa sababu nilikuwa sina ndugu, nilikuwa nauza Pampers, maji, sabuni. Hapo nilikuwa nauza pale rufaa, nilikuwa napata hela ya kula na mtoto wangu. Japo mahitaji makubwa nilikuwa siwezi kumhudumia.
Sawa, na pengine kwa sasa msaada gani ambao umeupata?
Namshukuru Mungu nimepata nyumba. Ndicho nachomshukuru Mungu sana. Mimi kwa mimi singeweza kufanya hivyo. Watanzania ambao wameshikamana na dada Lulu nawashukuru sana. Pia namshukuru sana Lulu na familia yake kwa kunilea. Kwa sababu hata umeme pia ametumia gharama nyingi kumhudumia Steve. Siwezi kusema ni gharama kiasi gani, lakini kwa mahesabu ya haraka inaweza ikafika hata milioni 5. Kwa miezi tu hiyo tuliokaa, followers wake akiwa ananunua umeme, na watu ambao pia walikuwa wakiguswa kwa kupitia Lulu Nation wananipigia simu, wanamjulia hali Steve. Na wengine nilikuwa sio mpaka dada Lulu awakumbushe kuhusu swala la umeme, walikuwa wanatuma umeme. Nawashukuru sana. Mungu awabariki.
Sawa, wengine wanaweza kuwa wanajiuliza kwa muda huu, kwenye mihangaiko yote hii wanakuona uko peke yako Debora. Vipi kuhusu mzazi mwenzio?
Baba Steve yupo na anaendelea kumhudumia mtoto wake.
Yeye anajishughulisha na nini?
Baba Steve alikuwa hana kazi, alikuwa Dar es Salaam. Alivyokuja Mbeya toka mwezi wa 9 mwaka jana, alimkuta mtoto wake ana hali mbaya sana. Lakini aliendelea kupambana pale rufaa akiwa anakaa na mtoto wake, japo alikataa kufanya kazi yote ile. Ila alikuwa pembezoni ya mtoto kila muda.
Sawa, ukiondoa yote ambayo umetueleza, changamoto gani ambazo unakabiliana nazo wakati wa kumhudumia Steve tangu pale alipobainika na tatizo?
Changamoto ni kubwa. Moja kabisa ni kukatika umeme. Hapo unaweza ukakatika umeme. Yaani sema kwa binadamu, yani kuhangaika naye Steve hauwezi. Lakini namshukuru Mungu madaktari pia ambao walipambana na shida ya Steve. Kuna muda inafika unaweza kukatika umeme, mitungi hakuna, lakini madaktari wanajaribu kwa njia nyingine kumuokoa maisha yake. Namshukuru Mungu kwa hilo. Pia na mimi sijasoma shule, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa amenipa uwezo na kumhudumia Steve nikiwa nyumbani. Naweza nikamhudumia mashine zake zikiwa zimeharibika. Pia na baba yake ana uwezo wa kusafisha mashine, japo tuliambiwa mainjinia wanatakiwa wasafishe zile mashine kwa siku 3, kila baada ya siku 3 inatakiwa isafishwe. Na ile mashine kubwa inatumia maji. Maji lazima ununue dukani uweke mle. Pia namshukuru Mungu kwa kunipa hicho kipawa kuweka hayo maji kwenye hiyo mashine.
Hata hivyo tukajiuliza maswali, pengine jamii inayomzunguka Steve inamsaidiaje, ama kama kuna taasisi ambayo pia imejitokeza kumsaidia.
Kwa majina naitwa Shamsa Masi, ni mkurugenzi wa Lulu Nation Foundation. Kwanza Steve nilitumiwa picha zake na maelezo kwamba amelazwa hospitali ya Rufaa Mbeya na amesharuhusiwa kutoka hospitali, lakini mapafu yake yamefeli na anatumia mashine anatumia umeme kupumua, na ile mashine inaingiza umeme direct. Ina maana ni mtoto ambaye hawezi kutoka hata nje akiwa mzima bila mashine. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilikuja Mbeya na nikaenda hospitali nikamkuta mtoto pale amekaa miezi 8. Mamake alikuwa anafanya biashara za kuuza maji tu mle ndani hospitali. Kwa hiyo pale wanahitajika kutoka hospitali, hawana mashine nyingine ya kumsupport zaidi ya ile mashine moja. Kwa hiyo nilichofanya mimi nilirudi kwa Watanzania na wasio wa Tanzania ambao ni followers wangu wa Lulu Nation. Nilirudi nikawaelezea changamoto ya Steve, tukakubaliana tumtafutie mashine. Tunamshukuru Mungu tulimpatia mashine ya kuchaji hii ndogo ambayo anayo. Baada ya hiyo mashine nikarudi tena Mbeya nikamletea mashine na Tukamchangia pesa ya kupanga nyumba, tukampangishia chumba kimoja, tukamlipia mwaka mzima. Kwa hiyo changamoto bado iliendelea kwa sababu Steve anatumia umeme wa 5,000 kwa siku na mama yake hana biashara yote anayofanya kwa sababu hawezi kutoka mbali na mwanae kutokana na changamoto za mwanae. Kwa hiyo nilifanya nikarudi tena kwa Watanzania kuwaomba tufanye namna kwa sababu ya huyu mama na huyu mtoto. Kwa hiyo moja kwa moja tulikubaliana na Watanzania kwamba tuanze kwa kununua kiwanja, then kama kuna uwezekano wa kumjengea hata chumba kimoja ili wakae kwao yeye na mama yake. Nikarudi upande wa pili, Steve ni mtoto wa kiume na sasa hivi ni mkubwa, huwezi kumjengea chumba kimoja akae na mama yake. Kwa hiyo nirudi kwa Tanzania tukapata kiwanja, tukanunua kiwanja, tukarudi kwa hizo hizo sadaka zao shilingi 1000, 2000, 5,000, tumeweza kumjengea Steve nyumba ya sebule na vyumba viwili, chumba kimoja kikiwa ni master ambacho cha Steve ambao ndio tumemkabidhi leo.
Pengine vipi kuhusu upande wa serikali? Kuna jitihada gani ambazo zimefanyika?
Nizungumze kidogo kuhusu huyu kijana wetu Steve. Alikuwa amelazwa pale hospitali yetu ya rufaa ya kanda kwa muda mrefu, sio muda mfupi. Hata mimi nilishawahi kuonana naye huko hospitali. Sasa hapa nataka nizungumze hoja moja kuhusu uandishi wa habari. Wakati mwingine watu huwa hawaelewi michango kama hii ama sadaka kama hizi zinavyotolewa. Watu huwa wanaanza kusema kwa nini zinatangazwa? Kwa nini waandishi wa habari lazima waseme? Au kama hivi naibu spika kaenda hospitali ya rufaa, sijui kakutana na Steve, hata kama kampa 10,000, kwa nini anatangaza hii 10,000 aliyompa jamani? Si ni sadaka jamani? Sasa kama hayo yangekuwa hayatangazwi, Lulu Nation wa Dar es Salaam angepataje habari kwamba kuna mtoto Steve ambaye anahitaji nyumba, anahitaji huduma mbalimbali? Kuna watu huwa hawaelewi kwa nini michango huwa tunaita waandishi wa habari. Tunaita waandishi wa habari ili na wewe ujifunze. Ujifunze kumsaidia jirani yako mwenye shida. Ukishajua ana shida, msaidie, chukua hatua.